Serikali kupitia Mheshimiwa Rais inafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba watu wanaachana na kutumia nishati ambayo sio salama na watumie nishati safi. Na jambo hili Mheshimiwa Rais amelivalia njuga kweli kweli. Na nchi yetu imepongezwa kwa jitihada ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya katika eneo hili. Ndio maana umeona amepewa jukumu hilo la kuongoza timu ya kimataifa kwa ajili ya jambo hili. Sasa nishati safi, tunapozungumzia huu mkaa mbadala, mkaa mbadala ni jitihada za kutokana na matumizi holela ya uchomaji wa mkaa, kukata miti ovyo ili kutengeneza mkaa ambao unatumika majumbani. Mkaa huu mbadala wanaotumia wao ni mabaki ya miti, mabaki labda ya pumba na kadhalika na kadhalika. Na utengenezaji wake unasaidia kuhakikisha ile hewa chafu inaondolewa kwenye mkaa ule. Kwa hiyo in a way mkaa huu ni salama kuliko ule mkaa ambao unatengenezwa kienyeji. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono jitihada hizi zinazofanywa na sekta binafsi na taasisi za kiserikali kwa kuhakikisha kwamba tunaachana na matumizi ya mkaa ule unaochafua mazingira, tuje na teknolojia hizi. Teknolojia hii ya mkaa huu unaotengenezwa kutokana na mabaki, lakini kama unavyofahamu taasisi yetu ya STAMICO na yenyewe inatengeneza mkaa mbadala kutokana na makaa ya mawe. Mabaki ya makaa ya mawe yale yanatengenezwa mkaa ambao na wenyewe unakuwa umeondolewa ile hewa chafu. Kwa hiyo mkaa huu kwa kiasi kikubwa unasaidia sisi kutoka kwenye uharibifu wa mazingira.
Ya kuhakikisha kwamba elimu inawafikia wananchi ili uharibifu huo usiendelee. Kwa hivyo huo ni mkakati mmoja wapo. Lakini mkakati mwingine, kuna mkakati ule wa kilimo misitu. Huu ni mkakati pia ambao unasaidia sana kwenye kuongoa na upandaji miti, lakini kuchanganya mazao ya chakula na mifugo na misitu ili kuendeleza rasilimali za misitu. Lakini pia kuna mkakati ule wa mianzi. Mkakati wa mianzi pia unahamasisha wananchi kupanda mianzi ili kupata bidhaa na huduma mbalimbali zitokanazo na zao la mianzi. Kwa hivyo shughuli zote hizi zikiwa zinafanyika kwa ukamilifu wake, tutasaidia sana kwenye kupunguza athari za upotevu wa misitu hapa nchini. Kwa upande wa idara, idara inajitahidi sana kwenye kutoa elimu kwa umma. Na mara nyingi tumekuwa na programu ya vipindi vya redio, television, lakini pia na mitandao ya kijamii, kwanza kuonyesha makundi mbalimbali na makundi ambayo hatarishi, fursa ambazo zipo kwenye idara ya misitu na nyuki, kwa maana ya ni shughuli gani ambazo wananchi hasa vijana na kina mama wakifanya wanaweza tu sio kuhifadhi mazingira, lakini pia wakapata kipato na ajira, ikawatoa kwenye shida ile ya umaskini. Lakini na mambo mengine ambayo tunahamasisha ni kuwahamasisha wananchi ili waweze kuendelea kuzihifadhi.
Ndio maana hata sisi MJUMITA tulikuwa tuna mradi ambao unasaidia kutengeneza mkaa kwa njia ambayo ni endelevu. Endelevu ina maana kwamba chanzo cha huo mkaa ni chanzo sahihi, ni misitu ambayo imetengwa, kuna mipango ya matumizi bora ya ardhi, kuna mpango wa usimamizi, kuna mpango wa uvunaji, kuna taratibu zote kwenye hilo eneo ambayo inatumia kutoa huo mkaa ambao ni endelevu. Na hata hayo maeneo ambayo tunafanya hiyo biashara, hiyo uvunaji wa mkaa, unakuta ile maeneo yanarudi katika hali yake ya kawaida kwa sababu ya taratibu ambazo tumewafundisha wananchi. Kupunguza matumizi ndio huku tunakuja na mkaa mbadala, mkaa wa vifuu vya nazi, mkaa wa mabaki yale ya miti. Kwa hiyo sisi tunaunga juhudi za serikali, na lengo ni kwamba tunataka hii misitu yetu ibaki imesimama, lakini pia tunakabiliana na janga la mabadiliko ya tabia nchi.
Misitu yoyote inayokuwa chini ya mpango huu ni misitu ambayo haitakiwi kuhusishwa na matumizi ya shughuli zozote za kibinadamu. Hiyo ni njia mojawapo ambayo itakuwa kwa upande mwingine inatusaidia kwamba kile tulicho kidogo tukitumie vizuri, lakini vile vile kama kuna njia mbadala ya kutumia, basi hiyo ndio iwe njia sahihi zaidi kwa ajili ya matumizi ya majumbani mwetu. Kwa hiyo wananchi wamehamasika na huo utaratibu tunaenda kuutekeleza mara moja. Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.